Karibu sister. Nimekuona tu umeingia kama Lavena kwenye ile movie ya Mr. Bachchan.
Toba! Yaani nyiwe wauza movie na akili zenu zimekaa kiseason season tu. Anyway, naambia hili banda la CD limefunguliwa lini? Maana hapa palikuwa na studio ya Fresh Music. Watu walikuwa wanarekodi manyimbo, kipita wanaimbaimba. Leo muuza CD kutoka wapi?
Ni kweli dada yangu. Mimi naitwa Nado. Nimebobea katika masuala ya CD. Hakuna asiyenifahamu mtaa wakati niliokuwa nakaa zamani. Hapa nimehamia juzi tu. Na kwa leo tu wewe ni mteja kama wa 95 hivi.
Nilitaka nishangae na utakuwa mgeni kweli. Sasa kakaangu, naomba unisikilize kwa makini. Kama ni mteja umepata. Mi napenda tamthilia sana. Naomba niangalizie tamthilia kali, maana naweza pata mgeni muda wowote.
Usijali, kama ni tamthilia umepata. Nipo hapa kuhakikisha watoto wazuri kama wewe mnapata raha duniani. Nikuwekee shinyanga ndogo?
Hapana, nishaiona.
Mizimu ya Tinde.
Hapana, nishaiona. Halafu inachekesha kweli.
Haha.
Hivi hauna tamthilia kali za kina Kubunda?
Wow. Ipo tena ni mpya kabisa. Inaitwa Mama na Mwana.
Wow, niwekee hiyo hiyo hata episodi 5. Zingine nikipata hela nitaongeza.
Episodi 5 hazitoshi, nitakuwekea zote.
What? We kaka, zote hiyo hela mimi nitaitoa wapi? Nimekwambia niwekee hii.
Shida yako si ni tamthilia?
Ndiyo.
Basi niachie mimi. Mimi ndo mwenye tamthilia na unanifaa sana kwenye tamthilia yangu.
Basi ndo hapa shosti yangu. Nilipomaliza tu lile swala, nilihamia huku kuja kuendelea na pilikapilika zangu. Mungu naye sio Athumani. Na we umehamia huku tena kisa mwanaume? Ehe, ni sharobaro gani huyo umemuelewa? Maana na wewe ulivyokuwa unajitunza we.
Acha tu rafiki yangu, maisha haya. Ila ni vile tunampenda mkaka wa watu. Ni jamaa fulani hivi muuza CD.
Hey, Muza
Tulia shosti. Alafu ana madrama huyo. Mpaka nafika huku sijamtaarifu. Na hajui kama nina rafiki huku. Ngoja nimtaarifu nisijezibuliwa bure. Yes baby. Samahani, nimetoka kidogo. Nahisi nitashindwa kuendana na ratiba ya kuandalia chakula cha mchana. So, naomba usinune. Jioni utakuta nimekuandalia chakula kitamu. Sawa? Sawa, nyongo mkaliaini.
Shosti, watu na waume zenu. Eti ho, nitashindwa kuendana na ratiba ya kukuandalia chakula. Umesema mume wako anafanya kazi gani?
Ni muuza CD. Kwanza tumepata kibanda kipya pale mbele.
He, subiri kwanza, simu yangu inapigiwa. Dada, napigiwa na muuza CD mpya hapa mtaani. Sijui kama sio bwana wako, sijui tu.
We, hebu tuone namba yake.
Hii hapa.
Nini? Mpokee uweke loudspeaker.
Sawa.
Hello, malkia wa nguvu, binti mzuri, kipepeo cha nafsi yangu. Unajua popote utakapokatiza hakuna mwanaume atashindwa kuvutiwa na wewe. Nimekupigia tu kukwambia hisia ulizoniacha nazo leo ulipofika dukani kwangu.
Ehe, naambia mfalme wa moyo wangu.
Nafurahi sana kusikia sauti yako mpenzi wangu. Hapa nipo free sana muda huu. Ningependa tuonane muda huu walau tupate lunch kwa pamoja na kukuelezea zaidi jinsi ninavyokupenda ua langu.
Kubali.
Hivi Nado, unanipenda kweli? Na hauna mke? Maana
Sikiza, sina mke, niko single mimi. Tuonane mgahawa wa chakula wa kwa Mama Shebi kama utojali. Namaanisha kwa ajili. Na imani kabisa unapafahamu.
okay. Sikiliza kakaangu, mimi nimekuelewa na nipo tayari kukupa penzi langu. Sema ratiba yangu sasa.
Ratiba kitu gani mtoto mzuri? Na Mungu alivyo ajabu sasa. Kapanga pangua ili mradi nipate lunch ya leo pamoja na wewe.
Nadhani hujanielewa. Mi na mgeni baby, na sidhani unaweza kukubali nije naye, maana siwezi mwacha peke yake hapa.
Basi haina shida, wewe njoo naye.
Sawa, nakupenda. Yesu. Shosti, hapo huna mume.
Mimi nakwambia ukweli, umeatimba.
Hivi unajua mpaka dakika hii siamini. Hivi Nado ni wa kunifanyia hivi mimi? Navyomkea, nafanya kila kitu.
Nimeshakwambia hapo huna mume. Jiandae rafiki yangu, muda ndo huu wa makomando kwenda kufanya fumanizi.
Fiki, mbona sikuelewi? Unamaanisha nikakufumanie alafu nafurahi tu?
Rafiki yangu, mara hii tumenisahau. Wewe ni zaidi ya ndugu kwangu. Imagine kama mimi sina furaha na wewe huna, na wewe kunifariji huna furaha, itakuwaje? Mimi ni ndugu yako. Ukiwa huna furaha ni jukumu langu kukupa furaha.
Sawa.
Afu usione naongea sana ukafikiri nimefurahishwa na huyu mshenzi. Iko hivi, tuanze tukamuoneshe kazi kazi. Washosti, twenzetu.
Poa, tenzetu.
Wow. Nilijua utanidanganya. Nimekusubiri sana malkia wa moyo wangu.
Hivi una kichaa eh? Malkia wako niwe mimi? Afu we kaka, si uliniambia una mke wewe?
Ndio. Mi sina mke. Mi niko single glory.
Eti uko single. Shame on you. Na huyo wa nyuma yako ni nani?
Ha, Loveness. Mke wangu. Umefuata nini hapa? Ha? Ah! Glory. Ah! Ah! Mke wangu. I see. Naomba unisamehe mke wangu.
Hivi kujishaua kote huko, eti oh sina mke, eti oh sijui nini, kumbe yako ndo hayo, kudhalilisha wanawake. Jamani,
Glory, huyu niachie mimi. Hivi mme wangu, ni mara ngapi nimekufuma, lakini yote nimekustiri tu. Hivi wewe ujihurumie? Yaani hujui kabisa nilikokutoa, yani maskini, ni watu wengine. Aya, kuanzia leo tu labda nikwambie. In short, Yaani hapa ndo mwisho wa mimi na wewe. Yaani staki. Yaani nimefanya vyote vile kwa ajili yako. Unavaa unapendeza mume wangu, uko natamba huko mtaani. Yaani nafanya kila kitu kwa ajili yako, lakini wewe wala hata hujali. Nakwambiaje? Kuanzia leo hii ile ofisi kule baba, sitaki tena ukanyage, na kwangu kule sitaki tena urudi. Talipa kodi, hata mimi na uwezo wa kulipa kodi, umesikia? Kwanza nataka hiyo funguo ya ofisi. Fanya haraka, sina muda wa kupoteza, mwanaume mchafu wewe.
Nimepitiwa tu.
Umepitiwa eti? Sina shida na msamaha wako. Kwa heri.
Mkaka mwenyewe ufananii.